Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na update hii ya leo ni update ambayo kiukweli imeshtua watu wengi na imeshangaza. Tunaweza kusema hivyo kwamba imeshangaza watu wengi sana, hususan watu kutokea pande za Tanzania ambapo ndipo janga hili lilipo fika zaidi. Nazungumzia hii ni kufuatia kifo cha Mheshimiwa Rais wa Tanzania, aliyekuwa Rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe MAGUFULI ambaye amefariki siku ya tarehe 17 majira ya jioni saa 12 jioni, ambapo habari hizo zikaja kutangazwa saa 6 na makamu wa rais ambaye sasa hivi ndiye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Samia Suluhu Hassan. Chanzo cha kifo cha Mheshimiwa Rais kilikuwa ni matatizo ya moyo, yani umeme wa moyo, matatizo ya umeme kwenye moyo ndio chanzo cha kifo cha alikuwa Mheshimiwa Rais. Na pia vile vile sasa kufuatia taarifa hizo kutokea zisambae, inasemekana kwamba kuna moja kati ya wachungaji wa dini ya Kikristo ambaye yeye ni kwamba alishatabiri hizi habari kwa muda mrefu sana tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, lakini video ya yeye akiwa anatabiri ilikuja kurushwa hewani mnamo siku 4 zilizopita. So ni kwamba jamaa huyu inasemekana kwamba alitabiri yote haya kutokea, lakini hakusema kwamba utatokea msiba wa rais, bali alisema kwamba ni kwamba utatokea msiba, lakini ni kwa mtu ambaye yupo katika moja kati ya ngazi za juu katika Ikulu ya Tanzania. So huyu jamaa yeye alitabiri kwa njia hiyo, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ikatokea msiba huu wa rais. Kwa hiyo watu wamekuwa wengi sana wameshangazwa au wamestaajabishwa na swala hilo. So huyu hapa yeye anafahamika kwa jina lake anaitwa Prophet Rolinga. Prophet Rolinga kutokea katika moja kati ya huduma za kiroho ambayo inafahamika kwa jina la Omega Ministry Church of All Nations, Omega Ministry Church of All Nation. Hilo ndio kanisa au huduma yake yeye ya kiroho anayotoa. Na pia vile vile kuna video ambayo imepostiwa siku 4 zilizopita, sasa hivi ina takriban milioni views, yani ina views ya watazamaji milioni 1, ambapo hii video bwana imepostiwa katika channel ya YouTube inafahamika kwa jina la Hallelujah TV, ambapo video hiyo imeandikwa title ikiandikwa kwamba huyu ndiye nabii aliyetabiri kifo cha Rais MAGUFULI wiki 3 kabla. Kisha imeandikwa tena pale juu katika thumbnail imeandikwa kwamba huyu ndiye nabii aliyetabiri kifo cha MAGUFULI wiki 3 kabla. So jamaa huyu yeye alikuwa anasema kwamba cha kufanya ni kwamba watu watakiwa wamrudie Mungu, wasali sana, Watanzania washikamane, kwa sababu kuna kitu kitakuja kikubwa. Mmoja kati ya watu ambao wanashika nafasi za juu kabisa katika Ikulu watatokwa na uhai. Nicho ndo kitu moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anazungumzia, akasema kwamba hicho kitu kinatokea, na kwa hiyo hivyo basi Watanzania wanatakiwa washikamane kwa ajili ya kumuomba Mungu sana awatie nguvu na mshikamano kwa ujumla. Na pia vile vile alizungumza na kusema kwamba baada ya kuzungumza hayo yote, mwishoni ni kwamba aliomba bendera ya Tanzania, yani iletwa ile bendera ndogo zile za Tanzania, kisha akaishusha kidogo, yani kama nusu mlingoti, akiwa anamaanisha kwamba hiki ndio kitakachotokea, kwamba of course tunafahamu kabisa kwamba bendera ikiwa imeshushwa nusu mlingoti ni ishara ya kifo, hususan kwa moja kati ya watu ambao wanafanya kazi katika sekta nzima ya serikali. Kwa hiyo huyu jamaa alifanya hivyo akiwa anaashiria kwamba hicho kitu kitatokea, na alisisitiza kabisa kwamba hiki ndicho kitakachotokea. So ni kwamba video hiyo bwana ni kwamba imeshangaza watu wengi sana, watu wengi sana wamekuwa wamestaajabishwa na video hiyo ambayo sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wanaitazama na hawajaelewa kwa nini haya yote yametokea au ni nini hasa kilichotokea, na japokuwa pia vile vile kumekuwa na baadhi ya watu hawaamini kile ambacho kimesambaa. So hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile baadhi ya maneno ambayo alisikika akiyasema mchungaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Prophet SS Rolinga kutokea katika hicho kituo cha kutokea katika hiyo huduma ya Omega Ministry Church of All Nation. Ni kwamba ni pia vile vile amezungumzia issue nzima, amesema kwamba kwa mujibu wake yeye mwenyewe amesema kwamba Roho Mtakatifu kipindi yeye analiombea taifa, Roho Mtakatifu alimwambia kwamba Asimame kila mmoja kwa nafasi yake aombe, kwa sababu kwa mara nyingi vinavyotokea ni kwamba anapopigwa mchungaji basi kanisa linasambaratika. So ni kwamba ni kitu ambacho yeye amesisitiza zaidi mshikamano, na pia vile vile ameongelea issue nzima ya kwamba yeye alikuwa akilifahamu hili jambo kwamba kuna uwezekano wa kutokea hususan kwa baadhi ya viongozi au kiongozi ambaye anafanya kazi au anahusika na Ikulu, ni kwamba kuna kitu kizito kitakuja kutokea hususan kama hicho cha kifo. So alipozungumzia kwamba kuna mazito yatatokea au kuna jambo litatokea hususan kwa watu ambao wanafanya kazi Ikulu, yaani kuna mtu ambaye anafanya kazi Ikulu katika nafasi mojawapo za juu, afu kisha baadaye akaja akaonyesha ile bendera ikiwa ameishusha nusu mlingoti, kwa hiyo watu wote wakawa wameshaelewa kwamba anazungumzia kifo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Kwa mujibu wa ye mwenyewe au inavyosemekana ni kwamba video hiyo imeuploadiwa siku 4 zilizopita, lakini ni video ambayo ilishutiwa siku kadhaa zilizopita huko nyuma, kama miezi mitatu iliyopita, kama vile wenyewe walivyoposti katika ukurasa wao wa YouTube kwamba video ile imepostiwa wiki tatu, sorry, sio miezi mitatu, ni wiki tatu zilizopita, kwa sababu hapa title kama nilivyokusomea hapo mwanzoni imeandikwa kwamba huyu ndiye nabii aliyetabiri kifo cha Rais Magufuli wiki tatu kabla. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini maoni yamekuwa ni mengi kupitia video hiyo hiyo. Tumesoma baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Anita Gaton amesema kwamba sisi kama Wakenya imetuuma sana kifo cha Magufuli. Alikuwa role model wetu, uongozi wake ulikuwa wenye ushupavu mkuu. Huyu hapa anaitwa Teresia Wachira amesema kwamba people need to listen to God when he speaks, yani watu wanatakiwa wamsikilize Mwenyezi Mungu pale anapozungumza. Habari, naweza kuchukua video hii. Huyu ameandika kitu ambacho kidogo hakihusiani na vile ambavyo tulitaka tuvizungumzie hapa. Pia vile vile kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika kwamba a real man of God, January, February, March inauma sana, let's pray hard. Anasema kwamba mtu wa kweli kabisa kwa Mungu, January, February na March inauma sana, tumwombe Mungu kwa nguvu zote. Really heartbroken, Tanzania tuko pamoja na sisi, we love you president than we love our own. May God rest in peace. Rest his soul in peace. Huyu ni Kevin Ombesisi akiwa anamaanisha kwamba kiukweli moyo wangu, ameandika hapo, kiukweli moyo wangu umevunjika. Watanzania tuko pamoja, sisi tulimpenda sana rais wetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke nafsi yake mahali pema peponi, aipumzishe nafsi yake mahali pema peponi. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So watu wengi sana wameshangazwa na utabiri huu ambao kwa namna moja au nyingine, iwapo kweli hivi vitu vimetokea au huu utabiri hii video ilirekodiwa wiki tatu zilizopita kama the way walivyoandika, basi kweli ni kitu cha kustaajabisha, lakini kama ni vinginevyo hatujajua bado, lakini tutalifanyia uchunguzi wa kina ili swala, tutakuletea pia update vile vile tutakapopata detail zaidi. So cha msingi zaidi kwa hiyo kwa kufanya ni kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha una subscribe, una like pamoja na kushare ili hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.